Mambo vipi? Karibu sana Wenyila TV kwa series zetu. Endelea kufuatilia TikTok, YouTube, Instagram pamoja na Facebook ili upate uhondo ambao umekamilika. Asante.
Binti mrembo.
Asante sana.
Hapa ni Wenyila TV, kwa majina naitwa Sentrin Goreti.
Nashukuru sana kukufahamu.
Naomba utufahamishe majina yako kamili, kwa maana kwa kipindi cha Love and Pain tunakufahamu kama Sarah.
Naam, kiukweli katika filamu ya Love and Pain najulikana kama Sarah, lakini kihalisi nafahamika kama Rachel Omar.
Sarah ama Rachel, katika hii filamu ya Love and Pain, kuna filamu ingine ama ni Love and Pain peke yake?
Kiukweli hii Love and Pain ndio ilikuwa filamu yangu ya kwanza kuifanya, ila kuna ingine nilikuwa nimejaribu kidogo, lakini ya Love and Pain ndio ilikuwa ndefu kiasi.
Sarah ama Rachel, ulijigundua vipi kuwa una talanta ya kuwa mwigizaji bora?
Pengine niseme kwamba nikiwa katika shule ya msingi nilikuwa napenda sana kutazama hizi filamu, na nikakuja kama kanisani hivi nilikuwa najaribu. Wakati ambapo nilifika shule ya upili hapo sasa ndipo nikagundua kwamba ninaweza jaribu, maanake nilikuwa nikifanya, nilikuwa nasifiwa na watu wananiambia kwamba naweza. Ndo kidogo kidogo hivi nikapata ujasiri wa kusimama mbele ya watu na nikakuja nikapatana na Julius. Na hapo hivyo akaniomba kama tunaweza kushirikiana na yeye, nikasema nitajaribu tu. Kukubali pia ilikuwa bora, maanake aliniambia naweza na akaniuliza kama naweza kuwa mshiriki wake, na hapo ndipo nilianza, ila ndo kuanza tu.
Chukuliaje hii njia ya kuwa mwanafilamu ukakutana na director wako kama Julius kuwa director wako na kukufanya kuwa kama mtu unayemuelewa, unayesikilizana hadi mkaingizwa mpaka kwenye filamu?
Pengine niseme nilihisi tu ni kama ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sababu nikiwa mdogo nilikuwa na ile ndoto ya nikiwa mkubwa nitatafuta mtu, nataka kuigiza kipaji changu, na ikatokea kama ningali shuleni, so niliona tu ni kama baraka na nikaichukulia, sikuichukulia kirahisi yenyewe kweli nilishukuru Mungu sana.
Na labda familia yako na marafiki zako wale wa zamani walikuchukulia vipi?
Familia, tuseme familia yangu ilichukulia ni kama pia wazazi wangu nilikuwa nikiwasumbua nikisema mimi nikifika mkubwa na kuanga na ndoto ya kukuza kipaji changu, na wakati ambapo wazazi wangu waliona hiyo kona imerahisisha mambo, pia wazazi wangu waliweza tu kufurahia. Halafu kuhusu marafiki zangu, pia marafiki zangu walifurahia wakiniambia, oh, tulikuona, nilikuona TikTok, nilikuona wapi. So nikawa nafurahia maanake ilijulikana mtu ambaye ako mbali na amewahi kuniona wakati mmoja, na hata nikiweza kutana na mtu ataniambia nimewahi kuona. So ilikuwa tu, yani marafiki pia, ningali na wale marafiki tena mashabiki zangu.
Maybe community yako ilikufikiria vipi kuona msichana mdogo ana talanta?
Maybe niseme kama community wao walikuwa wakiangalia kwenye filamu, hakuna, yani wale watu ambao wanaigiza, hasa vile ambapo waliona natoka katika community wakafurahia sana, manake si watu wengi ambao wanatoka kwa community yao wakaweza kuperform, lakini mimi ambaye natoka katika hicho kijiji wakaniona kuwa nimekuza kipaji, nimejulikana kutoka mbali, pia community ilifurahia tu.
Maybe tukirudi katika filamu yenu ya Love and Pain, unaweza kutueleza kwa nini mkaiweka ikaitwa hilo jina?
Kiukweli tuliweka Love and Pain kwa sababu hata ukifuatilia filamu hiyo maudhui yake mengi sana inahusiana na mapenzi na machungu, manake kuna ndani, kuna ambao wanapendana, inafika mahali wengine wanasikia uchungu, lakini kuna mahali kuna upendo. Sasa ndio maana hata mtu akifuatilia tu mwenyewe anaona kweli kuna mapenzi na machungu, ndio maana yake tukaamua kuweka Love and Pain. Yeah.
Kama wewe Rachel, ulipatikana kwa wale wanaopendwa ama wanaolia?
Kiukweli mimi nilikuwa ni kwa wahusika, mimi nilikuwa na kwa wale ambao walikuwa wanapendwa, manake sikulia.
Unaweza tupatie sababu kwa nini haukulia, ulipenda sana?
Tuseme mimi nilipenda ndo manake sikulia, sababu mapenzi au mapenzi yalikuwa ya dhati, ndo maana kilio hatukuwa tumefikia kwa kilio.
Hivi tunaweza kuuliza Rachel, una miaka mingapi sasa?
Mimi nina umri wa miaka 17 na miezi 7.
Vipi masomo yako na kucheza filamu yana uhusiano upi?
Mimi niko sasa hivi nimefika katika, nimemaliza kidato cha pili, natarajia kwenda kidato cha tatu. Na masomo yangu kuhusiana na filamu ni wakati mwingine, yani mimi, yani nipo katikati tu. Yani pia kwa masomo niko sawa, ila nilipendelea sana pia nikuwe nikifanya filamu. Manake ndio nikaa ni kipaji.
Unavyokuona Rachel kwenye kipindi unapenda sana, ama labda Rachel ni mwingine, si kama unavyopenda katika filamu yenu ya Love and Pain?
Si hivyo, sio kweli, lakini vile ninavyopenda, kupenda napenda, lakini si yule ambaye nampenda katika filamu ndio yule ambaye nampenda, lakini kupenda tu ni kawaida yangu.
Kuna mtu mwingine unayempenda zaidi ya yule mnayecheza na yeye filamu?
Naam, kuna mwingine yule tu ni kupiga filamu tu, lakini sio yeye ndio mtu halisi ambaye nampenda.
Hivi Rachel, tuseme maybe uko na mtoto na yule rafiki yako unayesema anaweza kuwa mchumba wako wa maisha yako ya baadaye, mko na mtoto ama familia,
Hapana, sina mtoto. Mi sina mtoto.
kumaanisha wewe ungali msichana.
Aha, mi ningali binti tu, sina mtoto mimi.
Hivi Rachel, tunaweza kuuliza miaka 10 ijayo ungependa kuwa nani, ama ungetaka tu kubaki mcheza filamu superstar wa Wenyila TV?
Kiukweli mimi kama nimepata pahali ambapo patakuza kipaji changu, ningependa tu kubaki katika hii filamu ya katika hii mitambo ya Wenyila TV izidi kukuza kipaji changu, maanake huwa natamani tu kuwa superstar.
Labda ungetueleza kama wazazi wako wanafahamu kuwa uko katika runinga ya Wenyila TV, uko live, unaweza tueleza?
Sasa hivi najua wananitazama. Naam, wananitazama.
Maybe ungeweza kuwasalimia watu wajue uko live Wenyila TV.
Sasa ningependa kumsalimia director wangu ambaye ni Julius, ningependa sana kumsalimia yeye na pia kupaza salamu zangu kwa washirika wangu ambao, washirika wenzangu ambao tunahusika kufanya kazi pamoja na director wangu. Alafu naisalimia familia yangu, namsalimia baba yangu anaitwa Robert, mama yangu anaitwa Sarah, na pia ndugu zangu, familia yangu, marafiki, pia wabunge wa nchi yetu. Na ningependa sana kuwaomba wabunge kutusaidia sisi kama vijana wadogo ambao tunaanzisha msingi wa kufanya filamu. Ningeomba watusaidie pia kukuza hiki kipaji chetu, maanake tunaisaidia nchi yetu. Sasa ningeomba waweze kutusaidia ili warahisishe kazi yetu.
Kuja kwako umefanya show imechangamka hadi nafurahi sana. Ningependa kuwa ukifika huko wasalimie kwa kuwa nimewasalimia watangazaji wa Wenyila TV na wengine pia mafans wako pia na hata wacheza filamu wenzako wale characters wasalimie, waambie Goretti ameogotea sana.
Asante sana, nimeshukuru sana Tami kwa mahali hapa. Nashukuru sana, nasema ni asante kwa kunipa Tami nafasi hii, fursa hii ya kuweza kunihoji, manake ndo mara ya kwanza mimi kuhojiwa. Pia mimi nashukuru sana na nitawafikishia salamu zako.
Watazamaji wetu tunawashukuru sana. Tumekuwa na Rachel kwenye studio yetu, kipindi cha sanaa na uigizaji. Tumekuwa na mimi wako Goretti Shaniz. Bye bye.